Naam, mambo vipi mtazamaji wa Sam Media? Leo bwana nimekutana na yes, ni mwanamuziki ambaye yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye upande wa wasanii ambao wanaimba muziki hasa kwenye upande wa Harmonize. Ameweza kutoa support kubwa sana kwa msanii huyu. Harmonize ni msanii ambaye anaimba, ana trend, anafanya vizuri, lakini sasa huyu ambaye naenda kuunganisha naye, ambaye nitaenda kuzungumza naye leo ni mtu ambaye ameweza kufanya vitu vikubwa sana kama support kwa upande wa mwanamuziki Harmonize ambaye amekuwa akiimba vizuri sana kwenye game la muziki. Unatamani kufahamu ni nani? Ungana nami tupate kuzungumza naye, apate kutuambia yeye ni vitu gani ambavyo ameweza kumsaidia Harmonize mpaka kufikia katika level hiyo ambayo yupo. Ah, mambo vipi?
Fresh.
Eh, bwana wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa One Boy Comfortable.
Yeah, hebu waelezee wananchi mashabiki wa Harmonize ambao wanakuangalia sasa hivi. Maana umesema kwamba kuna vitu vingi umevifanya kwa Harmonize, umempa support kubwa sana, kuna vitu vingi umevifanya. Ni vitu gani hivyo Watanzania tutamani kuvifahamu na kuvijua pia?
Yaani sio kwa msanii huyo tu peke yake. Yaani mimi One Boy Comfortable, mimi namiliki cast, yani ma video vixen yao, ma video queen. Kwa hiyo issue zangu nyingi sana wasanii wanavyokuwa wanafanya video, wanakuhitaji ma video vixen nini. Kwa hiyo mimi ndo issue ninazodili sana. Kwa hiyo kama kwa Harmonize pale kuna ngoma yake moja inaitwa Mama. Nadhani Mama ni ngoma ambayo kubwa na inafahamika sio kitaifa, ni kimataifa. Yule bi mkubwa pia ametokea kwenye mikono yangu mimi One Boy. Na kama ile video ya kushoto kulia pia ya Harmonize pia ni mimi mmojawapo nilopeleka washiriki kwenye ile video na sio ile mpaka kwenye ngoma ya Harmonize pia nyingine ile hujanikomoa, yule aliocheza ndo kama baba mwenye nyumba anakatakata umeme nini, pia katokea kwenye mikono yangu. Sio huko tu, mpaka kwa new ya Moto Bendi ya sasa hivi kwa Mkubwa Fella pale ya Moto Bendi hapa hii, kama ngoma yao inaitwa Mjini Kuna Mambo, nishapeleka washiriki. Hii nyingine inaitwa Mazoea, nishapeleka washiriki kwa wasanii wengi vile vile yani.
Ah, vipi Harmonize ni mwanamuziki pia ambao pia pesa anazo, vipi unavyompelekea watu kama hao video queens, vipi labda kiasi cha pesa anachokupa, labda Watanzania wangetamani kufahamu, labda kuna pesa gani, shilingi ngapi labda alikupa kwenye upande wa nyimbo ile ya Mama, wafahamu hata kidogo hapo.
Ah, kila kitu ni makubaliano. Pesa zipo, umeona bwana, unapopeleka mtu, unapopeleka watu, lazima ulipwe kiasi chako.
Unalipwa hela nyingi au ndo hivyo tu hela ya mawazo tu kama hivyo?
Ah, kawaida kulipwa lazima ulipwe kutokana na mazingira yaliyopo, lakini unalipwa hela, sio bure.
Nzuri kabisa.
Yes, of course.
Inakidhi vigezo vyako kabisa, unafurahi nini, unaenjoy. Usije kuwa unapewa hela kidogo tu unaridhika tu kwa sababu unafanya na msanii mkubwa tu unamletea unamfaidisha yeye. Vipi unanufaika na pesa hiyo ambayo unapewa?
Unajua nikwambie kitu, hata kama ukipewa hela gunia zima haiwezi kukukidhisha mahitaji yako yote. Umeona bwana, ila jua tu pesa anapewa na maisha yanaendelea kama kawaida.
Ah, okay sawa. Kwa hiyo wewe pia umesema unamiliki video queens, na kwenye upande wa muziki labda na unaimba, labda tunatamani kufahamu kama na wewe pia ni mwanamuziki au unafanya tu hiyo kazi ya kumiliki video queens.
Hapana, mimi sio mwana music, ila mimi ni actor pia, naigiza. Kwa wale wanaofuatilia matangazo mengi nishafanya pia baadhi ya movie, kama kuna movie inaitwa Jeneza kutoka Ukerewe nimefanya na Musa Banzi. Kuna movie nimeachia juzi kati hapa inaitwa Nunda.
Kwa hiyo director.
Nunda mimi ni producer naweza kusema, yaani muandaaji. Nimefanya Nunda, inasambazwa na huyu Hamis King, nadhani King ni maarufu, King Media. Anaosambazaga movies za Agent Babu.
Leo
Kwa hiyo King pia nimeingia naye makubaliano kaachia movie yangu inaitwa Nunda.
kwa jina naitwa One Boy Comfortable.
Nadhani watu wengi wanaifahamu hiyo Nunda.
One Boy Comfortable. Mimi ni
Yeah, kwenye upande wa muziki kama hivyo na kwenye upande wa kuigiza labda tamthilia, movies, kuna watu labda kuna waigizaji na wamuziki pia ambao wanaweza kuwapatia watu au kuna watu ambao tunataka kuwaunganisha na kwenye upande wa tamthilia labda.
Yes, kama tamthilia fulani inaitwa Jua Kali. Nadhani Jua Kali ni tamthilia kubwa sana kwa ukanda huu wa Tanzania au nje ya Tanzania na Afrika Mashariki. Ni tamthilia kubwa inayomilikiwa na dada yetu wanaitwa Lamata. Nadhani watazamaji wa hizi tamthilia kubwa kubwa wanaijua vizuri. Mimi ni mmojawapo ninaopelekaga extra wale wasanii mule, napelekaga sana mule.
Yeah, okay sawa. Sasa upande, hebu turudi kwa upande wa Harmonize. Harmonize unamuonaje kwanza mpaka sasa hivi kwenye upande wa muziki ambao anaofanya, unamuonaje?
Ah, mimi namuona anafanya vizuri, anafanya vizuri, bado anawakilisha vizuri na yuko vizuri. Yaani sana.
Vipi mpaka sasa hivi bado anakutumia labda katika upande wa mavideo queens, bado anachukua watu kutoka kwako au sasa hivi ashakuacha labda anachukua kwingine labda?
Penye sehemu inayohitajika lazima nitafute, sehemu ambayo sihitajiki siwezi kutafuta, kwa sababu video au story ndio inazungumza, inamtaka mtu fulani, inamtaka mtu fulani.
So kwa sababu labda mimi nakujua au kwa sababu mimi na wewe labda genge letu moja au labda kwa sababu connection zetu zinafanana, kila kitu nitumie mimi. Ah, biashara ipo hivyo. Umeona? Biashara ipo hivyo.
Kwa ukiachana na Harmonize, kuna msanii gani mwingine ambaye labda unaweza kumpelekea labda video queens kama hivyo kama Harmonize?
Wapo wasanii wakubwa lakini bado chini ya kapeti. Tushafanya lakini watu wajiandae. Nadhani interview zijazo kwa watajua. Video kubwa tu na wasanii wakubwa kama Amo vile vile inakuja.
Okay. Sasa malengo yako ni nini katika kazi yako ambayo unaifanya? Ndoto yako labda ni nini? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya kitu gani katika kazi hiyo ambayo unaifanya?
Yaani ndoto yangu nije kuwa ni managers mkubwa, yani kama Babu Tale au kama Mkubwa Fella, yani yeye. Yani niwe kama Mkubwa Fella vile, unajua zile mimi namwitaga king huyu. Au kama Sallam SK, yani hivyo, yani mimi nataka nipite humo yani. Sasa kidogo nimeinvest huko kwenye warembo, lakini nataka niwe managers kama wanaowataja hapa katika ndoto zangu future tense ya.
Ya, ukiachana kumpatia nani Harmonize au video queens kama hivyo, kuhusiana na issue ya nani Harmonize pamoja na Diamond, kuhusiana na ugomvi wao, vipi hapa limekaaje sakata lao?
Ah, hilo la kwa wao, mimi alinihusu, hilo la kwa wao, wanamalizana wao kwa wao, lakini mimi najua watu wasingemjua Harmonize bila ya Diamond, au sio? Yeah, ukweli kwani unafichika, ukweli unaonekanika. Yaani Diamond mtoto wake nani? Harmonize. Sasa wewe mtoto unaweza kushindana na baba? Katika hali ya kawaida mtoto anaweza kushindana na mzazi wako? Hakuna hicho kitu hata siku moja, forever and ever, yani daima na daima.
Katika kazi zako ambazo unazifanya, labda kama watu wakihitaji kupata labda social media zako, labda unajihitaji kwa mtu ambaye labda akihitaji kufanya kazi na wewe au kutaka labda video calls kama hiyo?
Namba zangu 0683 40 34 57 au 0766 920 648.
Na kwenye page labda ya mtandao wa kijamii labda Instagram, Facebook?
TikTok One Boy Comfortable, Instagram One Boy Comfortable na Facebook pia hivyo hivyo One Boy Comfortable.